Rahmani Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi yamunnu ala man yasha bil aulad wa yaj'aluhum yatabayyanu biha ash-shakir alladhi yaqumu bihaqihim wa yasunuhum 'anil fasad wal muhmilu alladhi yudayyi'uhum wa yatahawanu bimas'uliyatihim fayakunu alayhim naqmatan wa hasratan fi ddini fi dunya wa yawm alqiyamati wa yawm alashhad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu alhukmu albaligha walhujjatu alqaima ala alibad. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kagawa kwa waja wake, kwa yule ambaye anayemtaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa watoto na akajalia kupitia watoto kuwajua ni watu gani ambao watakaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupewa watoto, pale watakapojitahidi kuzichunga haki zao na kuwachunga kutokana na ufisadi unayotokea ulimwenguni. Kadhalika na yule ambaye atakayewapuuzia malezi yao aelewe ya kwamba atakuwa na masulia kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni na mjue ya kwamba hii dini ya Kiislamu ilikuja ikafanya kuwalea malezi ya watoto. Dini ya Kiislamu imetoa jambo hili kuwa kama lina umuhimu mkubwa sana. Yajibu ala al-aba an yahsibu laha hisabaha, kumbe inabidi kwa wazazi waweze kuliangalia kwa kina swala hili zima la kuweza kuwalea watoto. Wayauddu al-uddata limuwajahatiha kadhalik khususan fi hadha zaman, kadhalika hasa tutizame katika nyakati hizi ambazo alladhi talatamat fihi amwaju alfitan washtaddat ghurbatu ad-din wa kathurat dawa'i alfasad hatta sara al-ab ma'a awladihi bimathabati ra'i al-ghanam fi ardi as-sibaa' ad-darra in ghafala anha akalatha adh-dhi'ab. Ukiangalia ndugu zangu wa Kiislamu, mzazi analazimika kulichukulia hili jambo la kuweza kuwalea watoto na kuwaweka katika mazingira yaliyokuwa makubwa, na hasa katika nyakati hizi ambazo zimekithiri ufisadi uliokuwa mkubwa sana katika dunia hii. Imekuwa kama vile baba kwa watoto wake ni kama vile mchungaji anayechunga mbuzi au kondoo, kiasi ambacho atakapozubaa baba basi wale watoto atakapozubaa baba basi ni kama vile mchungaji ambaye anayechunga kondoo akizubaa basi wataliwa na mbwa mitu. Ndugu zangu wa Kiislamu, inna inayata alislam bitarbiyati alawlad, hakika Uislamu umechunga sana katika kuwalea watoto. Wasilahihim tabdu wadihatan fi waqti mubakkir, yani suala la malezi ya watoto ukilitizama katika sheria za Kiislamu utakutana ya kwamba Mwenyezi Mungu malezi ya watoto, kuwalea vizuri ni suala ambalo limechukua maandalizi toka mwanzo, kule mwanzo kabisa, mapema katika kuandaa malezi ya mtoto ambaye tunayetaraji aje kuwa ni mtoto mwema, aje kuwa ni mtoto mwenye heshima, aje kuwa ni mtoto wa adabu.
Sheria imemuandaa mtoto mapema sana, haithu yushra'u lirrajuli an yakhtara azawjata as-salihata dhata ad-din wal akhlaqi al-fadila. Ni pale ambapo utakutana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wamemwandalia mtoto. Ni pale mwenye sheria ilikuja ikampangia mwanamume anapomtaka mtoto mwema, mtoto mwenye maadili, basi kwanza amchagulie mama. Umchague mama. Yani leo ukitaka kwamba kusema hujaoa, sasa nataka kumtafuta mtoto mwema, mtoto mwenye maadili, unatakiwa umchague mama. Manake mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye maadili, mwanamke mwenye tabia nzuri, mwanamke mwenye adabu. Waislamu ndugu zangu, leo unataka kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mtoto mwema, unakwenda kumtafuta mwanamke kwenye vigodoro, unakwenda kumtafuta mwanamke mbaikoko, unakwenda kumtafuta mwanamke unamtoa mkonde boy, unakwenda kumtafuta mwanamke muwasafi. Unategemea huyu mwanamke ataleta mtoto wake, ataleta mtoto gani? Ataleta Wasafi, ataleta konde boy, ataleta kigodoro. Ne dini ikasema kwamba mchague mwanamke mama, mama wa dini, liannaha bimanzilati at-tarbiyati allati yatalaqa biha al-budhur, wa liannaha idha kanat salihatan sarat aunan lilabi ala tarbiyati al-awlad. Kwa sababu huyu mwanamke atakapokuwa ni mwanamke wa dini atakuja kuwa ni msaidizi wa kumsaidia baba katika kuwalea watoto. Mwanamke anapokuwa si wa dini, huu mwanamke hawezi kuwa msaidizi wa malezi. Hauwezi kupata mtoto mwenye maadili kama haukumpata mwanamke mwenye dini. Na huyu mwanamke mwenye dini unafikiri utampataje? Ni kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe msaada, kwa sababu kuna yule ukimuona kumbe unajikuta umeangukia pua. Maskini ya Mungu, umemuona kwenye jilbabi, umemuona kwenye nikabu, labda alikuwa akitizama chini, anapofika humo ndani utasema kwamba sio yeye, kumbe ni kondoo, ni simba aliyokuwa amevaa ngozi ya kondoo. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa pia na kutafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mastafada almu'minu ba'da taqwa Allahi azza wa jal khairan lahu min zawjatin salihatin, hajapata bahati muaminifu baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuwa mwaminifu, unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema bahati nyingine, zaujatun saliha, kumpata mwanamke mwema, huyo ambaye tunataraji kwamba ndiyo aje kuwa mama wa watoto wako, aje kuwa mlezi wa watoto wako. Ni mwanamke in amaraha ata'atha, ni ule mwanamke ambaye akiamrishwa maskini ya Mungu anajitahidi, ata'athu, ni ule mwanamke ambaye akiamrishwa anatii. Wa in nadhara ilaiha sarratah, na ni mwanamke ambaye maskini ukimwangalia kila wakati unajikuta kama unafurahi furahi, kwa sababu kwanza mwanamke anatakiwa awe ni mwenye kuamrishwa akafata, na mwanamke anatakiwa awe ni mwenye kuangaliwa. Kila mume wako anapokuangalia basi afurahishwe na jambo la wewe kukuangalia. Hili ni jambo akasema, wa in ghaba anha hafidhathu fi nafsiha wa malihi, yani huu mwanamke na anapokuwa mume wake hayupo basi anajihifadhi yeye peke yake na anahifadhi mali ya mume wake. Wa in aqsama alaiha barratah, mume akimwapia sitaki jambo hili, basi anakuwa ni mwenye kuliacha. Huyo ndiyo mwanamke mwema, ndugu zangu wa Kiislamu. Na hapa ninapata fursa ya mashekhe wenzangu, madai wenzangu, wanapoisoma hadithi ya Mtume Muhammadu sallallahu alayhi wasallam Inaposema tunkahu lmar'atu liarba'in, eti mwanamke, Mtume ametuamrisha kuoa mwanamke kwa sifa nne. Hapana, sielewi mashekhe wanapoisoma hii hadithi wanaelewa vipi hii ibara tunkahu. Hii ibara sio amri, ni mabni lilmajhuli hii, kwamba tunkahu, yani kama kwamba Mtume anaelezea habari za kwamba watu wengi wanapotaka kuoa wanawake wanaangalia hizi sifa nne. Si kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza na kusema ya kwamba tuoe wanawake kwa sifa nne. Hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuonyesha kwamba watu wengi wanapotaka kuoa wanaangalia sifa nne. Hatujaamrishwa na Mtume, kwa sababu ukija kutizama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama hakutuamrisha juu ya jambo hili, ni pale alimalizia kule mwisho akasema fadhfar bidhati dini taribati yadak, mchague mwanamke wa dini utatulia. Akasema Mtume lijamaliha, mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Si vibaya kumuoa mwanamke mzuri, lakini baba, ukioa mwanamke mzuri shida na tabu. Tizama nyumba za wanawake wazuri zina shida. Na ndio maana mimi nilimkuta mtu mmoja siku moja anasema, wewe ukitaka kuoa mwanamke muoe yule mwanamke ambaye tunasema ni mboga ya peke yake, mboga uchungu, hagusi mtu. Unaenda kumuoa mwanamke shekhe, mpaka inafikia akikutizama na kwamba niache, kwani wengine hawanioni? Allahu akbar. Wanawake wazuri wana shida. Kwa taarifa yenu, wewe ukitaka kuoa tafuta tafuta, lakini mtu asitoke anasema bwana tumeharamishiwa kuoa wanawake wazuri. Utasikia kwamba kuna maneno mengine wanakuambia man tazawaja imra'atan lijamaliha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa qabha. Yani mtu atakayemuoa mwanamke kwa uzuri si mbaya, kwanza ni mzuri, alafu ukatizama pia ana dini, si mbaya. Lakini ukienda ukachomeka uzuri tu pasina kuangalia dini, juu ukipata uzuri na dini mashallah utatulia zaidi. Na ukipata mashaallah yule ambaye ukimtazama ni mboga ya wewe peke yako, lakini ana dini, utatulia pia zaidi. Yule ambaye atakayemwoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, hakuna kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayezidisha kwake ila ni ubaya tu. Wallahi, tukubaliane Waislamu, wewe hapo ulipoikaa haukosi ndoa tano za wanawake wazuri wazuri unazozijua ziko hovyo, haukosi. Hivi tu unafikiri Amina, sikujua, unawaona. Kwa hiyo akasema Mtume akasema walihasabiha, pia mtu anakuja kumuoa mwanamke kwa ajili ya familia yake. Maskini ya Mungu, man tazawaja imra'atan lihasabiha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa danaatan. Ukimuoa mwanamke kwa sababu ya familia yake, wallahi utajikuta kwamba unadharawika tu. Tizameni watu waliokwenda kuwaoa wanawake kwa sababu ya familia zinaonekana ziko juu, ilionekana kwamba hata kukaribishwa hakaribishwi vizuri, anadharawika. Kisha waman tazawaja imra'atan, kisha Mtume akasema walimaliha, umuoe mwanamke. Watu huwa wanawatazama wanawake katika kuwatazama mali zao, wanakwambia man tazawaja imra'atan limaliha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa faqra. Ukimuoa mwanamke kwa ajili ya kutizama mali yake ni ufakiri tu. Sasa unakutana mtu anakwenda kumuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, matokeo yake anakuwa ni mcheza ludo kwenye vikao vya kahawa, ndio kazi yake, anashinda hapo. Alafu maskini ya Mungu anakaa anachakaza ludo pa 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 pa, alafu anatizama sasa, bwana Isa nimenunuliwa na mke wangu mashaallah. Wewe unafurahishwa kununuliwa sana na mke wako, alafu maskini ya Mungu haukumuuliza aliitoa wapi. Mwenyezi Mungu akunusuru. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekutana kwamba sheria ilituwekea kwamba unapotaka mtoto wa maadili mazuri, basi mchagulie mama aliyekuwa mzuri. Alafu pia ikaweka sheria Mtoto atakapokuwa, miongoni mwa sheria alizoziweka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumwandaa mama, sikilizeni kwenye tumeanzia kwenye malezi, tumeanzia mama. Baada ya kumpata mama mzuri, sasa harusi hiyo, ukaambiwa sasa kila mnapotaka kumtafuta mtoto, jamani, kuna maneno tulifunzwa na Mtume. Lakini nikiuliza nani atapandisha mkono kama tunaombaga hiyo dua? Hakuna. Na wenye kuijua hawaiombagi. Tumeambiwa tutakapotaka kukutana na wake zetu tuombe dua, inasema Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuweke mbali, utuweke mbali na shaitani na umuweke mbali shaitani na kile ambacho utakachotupa kiweke mbali na ibilisi. Tizama Mwenyezi Mungu penye Mtume penye anatuonesha mtoto mpaka anaingia tumboni, aingie katika hali ya kwamba tayari na kakingwa na ibilisi, lakini hatuombi. Jambo lingine kwamba tukaja kufundishwa kuwa utakapokuwa tayari umempata mtoto basi muadhinie, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hivyo, alimuadhinia Hasan wa Hussein, isipokuwa ikhtilafu imekuja katika iqama na hadithi zote zilizothibiti za iqama pamoja na ikhtilafu ulama zote ni dhaifu, lakini hadithi ya adhana hazina shaka wala wasiwasi kumwadhinia mtoto pindi atakapozaliwa. Kadhalika baada ya mtoto kuadhiniwa, ndugu zangu wa Kiislamu, tunamtaka mtoto mwema hapa, tunamtaka mtoto mwenye maadili bora. Huyo mtoto mchagulie jina, jina zuri, jina la kupendeza. Leo mtu unatoa jina, hata mtoto kila anapoitwa unaona wenzake wanacheka kwe kwe kwe, maana kapewa jina ni mtihani. Na ukiuliza eti ni jina la marehemu babu yake, la marehemu bibi yake, la marehemu shangazi yake. Eti shangazi yake aliachaga anasema, bana, mimi nikifa kama hamkunipa, hamkutoa jina langu, basi bana huyo mtoto mzimu wangu mvae. Na unasikia wakati mwingine mtoto alipopewa jina lizuri anakumbwa na vya kukumbwa, watu wanafikia kutamka na kusema eti marehemu shangazi aliachaga anasema mtoto wa kwanza jamani nimpe jina lake, sikumpa. Sasa maajabu sasa, ndugu zangu, waelewe ya kwamba mtume wetu Muhammad, sikilizeni wale mnaotoa majina ya ajabu ajabu kwa watoto, anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bitahsini al-asma, mtume ametuhusia tuwape watoto majina ya kupendeza. Mpe mtoto hata na yeye akiitwa jina mbele ya wenzake anasikia raha, sio mtoto anaitwa wenzake wanajiandaa kucheka. Maana hata na sisi tulikuwa na mwanafunzi tunasoma naye, ikifikia tu anataka tu kuitwa, sisi wote tunacheka. Anasema Mtume, akhraja dhalika Abu Daud min hadithi Abi Darda qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum, hakika siku ya kiyama mtaitwa kila mmoja kwa jina lake na kwa jina la baba yake. Mtume akasema fa ahsinu asma'akum, yafanyeni majina yenu kuwa mazuri, toweni majina mazuri. Min al-asma al-mustahabba, yapo majina ambayo ni mustahabun kuwaita watoto. Wa min al-asma muharrama, Waislamu kuna majina mengine ni haramu kabisa kuwaita watoto. Wa min al-asma al-makruha, na kuna majina ambayo ni karaha. Dini si kwamba unapata dhambi kiivo, lakini hayo majina ni karaha. Min al-asma al-mustahabba, majina ambayo yapendeza kuwachagulia watoto, ka Abdullah, mwite mtoto Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahman, Ibrahim, Muhammad, majina kadhalika ya mitume. Hayo ndio majina mazuri ambayo ni mustahabba, yanayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wa min al-asma'i muharrama, na kuna majina ambayo ni haramu kabisa kuyampa mtu Muislamu, Kujiita majina hayo, mfano mtu kujiita Abdul Kaaba, Abdul Kaaba, mtu anajiita yeye ni mja wa Kaaba. Wa asma al-kuffar, na majina ya makafiri. Kujiita majina ya makafiri ni haram. Kadhalika kuna majina ambayo Waislamu ni karaha, kama vile majina ya malaika. Usimpi mtoto jina la malaika, Sheikh, haikuthibiti. Hakuna hata sahaba mmoja zama za Mtume, sidhani kama ipo sahaba aliyeitwa jina la malaika. Jibrili, Israeli, Mikaili, hayo majina ni karaha. Waislamu, miongoni mwa majina ya karaha ambayo hayakubaliani na sheria, unamwita mtoto Maangaiko. Allahu akbar, Maangaiko tena kabisa, barabara, Maangaiko, unamwita Maangaiko. Allahu akbar. Unamwita mtoto Magumu, Magumu, unategemea awe vipi sasa atakapokuwa hivi? Mnajua majina yanaumba Waislamu: Maangaiko, Magumu, Mateso, Sina raha, Chuki, Kabione, subhanallah, Mwayaona, cha usiku. Sikia hivi majina Waislamu. Nataka mtu anitafutie wa Magumu. Mtu anaitwa Magumu alafu anawajua mtu ni Magumu alafu ni tajiri. Wallahi sijui nani anamjua Magumu tajiri. Magumu, majina yanaumba mateso. Ebane, mtu anakuja niombee dua. Ehe. Sasa katika kuzungumza kwamba jina lako linaitwa Mahangaiko, wewe ni Mahangaiko, majina yanaumba, badilisha. Kabione, mateso, magumu, haya majina si mazuri. Wapeni watoto majina ya kupendeza. Hivyo ndugu zangu, eleweni ya kwamba baada ya mtoto kuzaliwa na akapewa jina nzuri, akatwe jando, aende jando. Mwanamume ni sunna almuakada pindi atakapokuwa ni mdogo, mwanamume kukatwa jando, na mwanamke ni istihbaban, ile wanasema kukeketwa. Hili jambo liko katika sheria, lakini kwa wanawake ni sunna ya pendekezo na sio lazima, lakini kwa wanamume ni sunnatul muakkada ya kuweza kukatwa jando na kadhalika. Sheria ikatuwekea utakapokuwa umempata mtoto mchinjie, mchinjie mtoto, kichinjwa, mfanyie akika. Hivi tukisema tupandishe mikono juu, nani ambaye aliyeshafanya hakika za watoto wake watapandisha wadogo? Sina shaka tusiaibishane, na kama mnasema tuambiane hapa, tupandishe tuambiane hapa jambo la hakika kwa watoto hao ambao mnaotaka waje kuwa watoto wazuri, waje kuwa watoto wenye maadili, waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallama kad akhbara sallallahu alayhi wasallama anna tifla hina yulad, Mtume ametueleza ya kwamba mtoto anapozaliwa yuladu ala alfitra, yuladu ala alfitrati salima. Eleweni, mtoto anapozaliwa anazaliwa na tabia nzuri. Wallahi thumma wallah, mtoto hakuna mtoto anazaliwa ni mwizi, hakuna mtoto anazaliwa ni kafiri, hakuna mtoto, yani mtoto anapozaliwa anazaliwa ala alfitra, manake anazaliwa ni Muislamu, anazaliwa na tabia zote nzuri mnazozijua. Mtoto anapozaliwa, eleweni kwamba mtoto anapozaliwa kadhalika alqabilatu lilkhairi, yule mtoto anakuja kabisa yuko tayari kukabiliana na kheri za aina yoyote, na ndio kwa maana bado akingaliki mdogo, kadiri utakavyompeleka na kumlea atakwenda hivyo hivyo, kwa sababu ulimuwahi wakati akingaliki na yale maumbile yake ya kukubaliana na kila ambacho atakachopelekesha. Kadhalika mtoto anapokuja sasa kuzaliwa na kukua, amezaliwa na tabia zake nzuri, anakuja kubadilishwa na wazazi. Tukubaliane kwamba wazazi Ndio wanaokuja kubadilisha watoto baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya wale watoto kuweza kuzaliwa katika maadili yaliyokuwa mazuri. Sasa wewe mzazi ndio unayekuja kumfanya nini? Kuja kumgeuza mtoto, kwa sababu lianna Allaha jaala fiha qabilatan lah, Mwenyezi Mungu amemjalia yule mtoto ni mwenye kukubaliana na maadili yote mazuri utakayomwelekeza kwayo. Waliannahu yuwafiqu aslaha alladhi fatarat alayhi, anawafikiana na asili yake ambayo Mwenyezi Mungu aliyomuumba nayo. Wa annaha tanharifu hadhihi alfitrati wa tataghayyaru an khilqatiha bisui at-tarbiyati walqudwati as-sayyi'ah, yani mtoto anakuja kubadilika kwa kuwa na tabia mbaya na maadili mabovu pale wazazi wanapokuwa wamembadili. Mtume wetu Muhammad sallam anasema min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa na tabia za Uislamu, tabia njema, tabia nzuri. Fa abawah, wazazi wake sasa, yuhawidanihi, ndiye ambao wanamfanya kuwa Myahudi, au yunasiranihi, au wanamfanya kuwa Mnasara, au yumajisanihi, au ndio wanampeleka katika umajusi. Kadhalika ndugu zangu, ihfadhu ala fitrati abnaikum, jitahidini muhifadhi tabia njema za hawa watoto, enyi wa baba, katika kuwageuza juu ya tabia zao ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia. Falwajibu alaikum ayuha alaba, wajibu kwenu enyi baba, enyi mababa na wazazi, muraqabatu auladikum anil wuqu'i fil mahadhir, ni kuwachunga watoto wasiende wakaanguke katika tahadhari ambazo zilizokuwa mbovu, kama vile mnavyoyaona ndugu zangu wa Kiislamu leo. Wazungu baada ya kujifikiria ni namna gani watawapunguza walimwengu viumbe walioumbwa na Allah, ndipo pale wamefanya juhudi kubwa za kuleta vita duniani, watu wapungue, lakini viumbe wa Allah bado wako na hawatopungua. Wakaleta vita vya kuwafanya Waislamu ambao wameruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuoa wanawake wanne wanne. Hili jambo Waislamu la Uislamu kusema tuoe wanawake wanne wanne, Waislamu, hili ni jambo ambalo ni la kisheria na ni jambo ambalo sababu kubwa ni ya kuweza kufanya nini? Kuwafanya watu duniani waongezeke, Waislamu waongezeke, ndio sababu. Na ili waliliona wazungu, na ndio kwa maana wakaliharamisha. Na tizama Waislamu ndugu zangu, ukitaka kuona akili mbovu na mbaya za wazungu ambao mwe mnasema kama wana akili, tizama leo wananionyesha mimi ninayekwenda kuwa na wake wawili navunja haki za kibinadamu. Tizama, ninayekwenda kuwa na wake wawili mpaka watatu mpaka wanne, ninavunja haki za kibinadamu. Alafu mwanamume na mwanamume kwa mwanamume ati kuwaoane, mwanamke kwa mwanamke ati waoane. Sasa eti hii ndio akili Waislamu ndugu zangu. Sasa mwanamke kwa mwanamke wakishaoana, kuna kizazi kitapatikana hapo? Mwanamume kwa mwanamume wakishaoana, kuna kizazi kitapatikana hapo? Kwa hiyo hizo ni njia mojawapo ambazo walizopelekea wao kuweza kufanya nini ili tuweze manake tupungue. Alafu kuna kitu ambacho nataka nikitoe tambihi katika hadhara hii, na unakutana wallahi Waislamu katika ndoa zetu, yani mtu anaona kama ndoa yangu ili ifurahike ni kuita baadhi ya kuna makundi ya mashoga ambao huwa wanafurahisha ndoa. Mtu anamuita shoga kwenye ndoa yake. Allahu akbar! Unaingiza nuksi, kesho unataka ndoa iwe vizuri, umeshamuita shoga. Na ukitizama hizi sehemu za wanawake za mapambo, tena unasikia wanajisifu, nikipambwa na Juma, nikipambwa kabisa, ndo anasikia amepambwa vizuri. Ukitizama hilo lijamaa lishoga, wasema hawa watu ni watu wa yani maanake ni watu wa kuwalaani, ni watu wa sisi kuwa nao mbali, wanatuharibia maadili. Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini Kuwachunga watoto na maadili mabovu. Na unafikiri kwamba tunawachungaje sasa? Maskini ya Mungu, leo watoto wamekuwa na simu hizi, kumekuwa TV zina channel mbalimbali ambazo ndizo zinakuja kutuharibia maadili ya watoto. Simu kadhalika zinaharibu maadili ya watoto, na ndio kwa maana ni vigumu leo kuweza kuwapata watoto waliokuwa na maadili yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jitahidi sana kuweza kuchunga hilo. Na wakati mwingine unapotaka kuwa na mtoto mwenye maadili mazuri, ndugu yangu, inabidi ujiangalie, ujitizame, na wewe una maadili gani? Leo baba, wewe ni mvuta sigara, unavuta sigara mbele ya watoto, unategemea mtoto kesho awe nani? Wengine mnavuta bangi, wengine wanalewa, yani unafanya mambo ya maajabu mbele ya watoto. Na mshairi anatuambia, idha kana rabbul baiti bidufi dariba fashimatu ahli baiti kullihim raqs. Yani mtu ukitoka ndani unakwenda unapiga dufu au unapiga ngoma, unategemea watoto watatoka nyuma wanakuja wanaicheza ile ngoma. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tujiangalie pindi tunapokuwa hata katika majumba yetu. Eleweni kama Ibilisi katika kuwaharibu watoto anapitia katika njia ima ya kukufanya ughafilike au njia ya kukufanya wewe ni mwenye hasira. Unamkuta mtu anapoingia nyumbani kwake anakuwa ni mwenye hasira, huku barabarani alikuwa ni mwenye kucheka sana, ni mchekeshaji mzuri sana, alafu anapoingia nyumbani kwake hacheki na watoto, hacheki na mke, wakati mwingine hata TV hakuna anayegusi remote isipokuwa yeye peke yake. Yaani mtu anapoingia ndani watoto wanaanza kutafuta, kila mmoja anatafuta pa kuingilia. Huu ni ulofa, huu ni ushenzi. Unapasa kuwa na tabia nzuri, na tabia nzuri kwa familia yako. Unapasa kuwa mpole kwa familia yako ili waweze hata kukusikia pindi utakaposema. Wakati mwingine unapojifanya wewe ni mkali, unasema kwa ukali, wanakutizama, kisha ukiwapa tu mgongo wanatizamana kwe kwe kwe, wanakwisha wote. Umefanya nini? Yani mpaka unapoingia kumeletwa jamani, kumeletwa, kumeletwa, kumeletwa. Wanakusema kama lofa lofa, wewe unaona eti wanakuokopa, hawakuokopi. Maskini ya Mungu. Ndio pale ukisafiri, jamani nakwenda kwa heri, unasikia jamani ufanya hata mwaka huko, ndio vizuri. Watu hawana hamna weye, hawana hamna weye. Fanya jitahidi, watu wa nyumbani kwako wawe na hamna wewe. Unamsikia mtu kabisa, mimi ni mkali, mimi ni mkali nyumbani kwangu, wewe ni mbwa. Mimi ni mkali, wewe ni mbwa. Kama wewe ni mkali basi wewe mbwa. Jipe hiyo sifa. Acha kuwa na tabia mbovu kama vile hizo. Mtume amehusia akasema, mtu aliyokuwa bora yule mtu aliyokuwa bora kwa familia yake. Leo unamkuta mtu hataki kuwa bora kwa familia yake, anakwenda kuwa bora nje. Unakutana vikao vya nje, hawajamuona, hawajacheka, mpaka wanapiga simu, fulani uko wapi? Tumeboeka, hatucheki, nakuja. Akifika anawachekesha watu, alafu nyumbani kwake anajifanya simba. Acha ulofa, chekesha watu, mchekeshe mke wako. Leo ni vigumu sana kumkuta mtu yuko anacheka na mke wake, kucheka. Au unakutana mtu ni vigumu kumwona hata anapotembea na mke wake barabarani, uwaone wanatembea pamoja, na wakitembea basi yuko mbele kama vile bata na watoto wake. Mwe vipi? Mzoeze huu mama, huu mama anasikia raha. Na watoto wanapokuoneni katika mazingira kama vile hayo, huwa wanajisikia furaha na raha pindi wanapomuona baba na mama mara wameshikana wanapokwenda. Hivi tu nikisema jamani, mwenyewe anafikaga nyumbani anambusu mke, na uenda na mimi nikasema simo. Mwenyewe anafikaga nyumbani kwake anampiga mke wake busu. Ni nani? Tusiaibishane. Naokopa tusiaibishane. Na ninajua kama ukitia kidole juu utakuwa tu ni mongo. Kisha na mweki na mama jamani, jitahidi kutuliza hivi vichwa. Hivi vichwa ni hatari sana hivi.
Msipovituliza itakuwa ni ngumu. Msipovituliza ni ngumu. Ni kama vile mfano leo niseme katika kuongezea jambo tu kwamba leo mwanamama anapiga kelele. Mimi ninakwambia leo karibuni wiki 6 tumekaa kama vile mtu na kaka yake, na anapokwenda hivyo shehe usioni hivyo ku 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 ku. Naeleweka? Sasa unakutana hawa kama hivi vichwa vyao havikuwa sawa na huko hakuwezi kuwa vizuri. Unakutana mtu ametoka kazini, mamangu, tuambilishane ukweli mama? Mtu ametoka kazini amechoka, amefika nyumbani labda ndo amepumzika, unaanza kumwambia bana, unajua kama mama ordonnance 30,000. Sasa naambia huyu mtu labda amekuja leo iko na makali, anasema leo mashallah nimekwenda vizuri huko, yeye kingaliki tu anafika ordonnance 30,000, nguvu zote zimekwisha. Vichwa vya hawa au sisi wote tuwekeni sawa ili tupate maadili mazuri kwa watoto. Kwa kweli khairul kalami ma qalla wa dalla. Acha niishie tu hapa niseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala